Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Edwin Soko ni mwezeshaji kwenye mjadala huu wa leo na vile vile ni mwanachama wa taasisi ya MISA chapter ya Tanzania. Kwa ufupi kwamba tumeandaa leo majadiliano haya mafupi ya mezani ili kuwaleta pamoja waandishi wa habari na wadau wa habari kama Jeshi la Polisi, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA na vile vile NGO, mashirika yasiyokuwa ya kiserikali na waandishi wa habari wenyewe ambao wamegawanyika katika nadharia mbalimbali. Kuna wahariri na kuna wale reporters, ili wakae kwa pamoja tuweze kupitia kanuni na sheria za uandishi wa habari kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba waandishi wa habari wanakumbushwa na kuzifahamu sheria mbalimbali ambazo kiujumla kwamba wanapofanya kazi lazima waweze kucomply na sheria hizo ili waweze kuwa salama. Kwa hiyo haya ni majadiliano mafupi ambayo yanalenga hivyo kwamba kuweka awareness, kujenga awareness, watu wazifahamu hizo sheria na wanapofanya kazi wajue kwamba kuna sheria ili waweze kuwa salama. Lakini kitu kingine ni kuweza kuongeza usalama wao wenyewe waandishi wa habari, kwa sababu unapofanya kazi kwa kufuata misingi ya sheria na kanuni unakuwa salama, na tusingependa tuende kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu tuwapoteze waandishi wa habari. Tunachohitaji tu kwamba tuwe nao wote ili waendelee kuitumikia sekta hii ya habari. Kwa hiyo sisi kama MISA, taasisi ya vyombo vya habari kusini mwa jangwa la Sahara, chapter ya Tanzania, tukaona kwamba tuandae majadiliano hayo mafupi na tuwapitishe waandishi wa habari kwenye sheria hizo na kanuni ili kuweza kuongeza uelewa wao na waweze kufanya kazi zao vizuri na kuwa salama na hata kazi zao ziweze kuwa bora zaidi.
Kikao hiki ambacho mlikipanga kwa malengo ya kujadiliana kuhusiana na mambo mbalimbali zikiwepo haki za kisheria, kanuni na taratibu za uendeshaji wa shughuli zetu za uandishi wa habari. Lakini nimefurahi pia kuona kwamba mnakutana kukumbushana baadhi ya mambo muhimu zikiwemo silaha za kutendea kazi ambazo ni sheria, kanuni na taratibu wakati wa utekelezaji wa majukumu yenu. Sisi wote tunatambua kwamba kipindi cha uchaguzi huwa kina heka heka za hapa na pale, lakini pia huwa kunaweza kukajitokeza misuguano ya hapa na pale, na moja ya dawa yake kubwa ni kujenga ufahamu miongoni mwa wadau wote muhimu ambao wanashughulika na swala hilo. Uzoefu umetuonyesha wakati mwingine mambo ambayo yanasababisha heka heka huwa yanatokana na kutokuwepo kwa ufahamu wa sheria au kanuni na haki ya chombo fulani kufanya jukumu fulani. Kwa hiyo kitendo mnachokifanya ni kitendo muhimu sana katika kujenga mazingira mazuri ya shughuli za kiuchaguzi ambazo muda si mrefu tutakuwa nazo, kuweza kuwa katika mazingira mazuri zaidi. Mmetukaribisha sisi Jeshi la Polisi kama wadau muhimu, lakini pia mmedokeza swala la nafasi ya ulinzi wa waandishi wa habari na kutekeleza majukumu yao ambayo ni miongoni mwa haki muhimu sana za kujua mambo, lakini pia kuyatolea taarifa kama mwenyekiti alivyosema. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tumekuwa tukikutana mara kadhaa na wadau mbalimbali. Madhumuni makubwa ni kukumbushana nafasi za sheria wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu, lakini umuhimu wa kuzingatia kanuni za utekelezaji wa majukumu yetu na kukumbushana swala la weledi kwa kila idara, kwa sababu tunatambua watu wote wanafanya hizi kazi kwa malengo ya kulijenga taifa letu. Mambo machache ambayo naweza kuwaambia na kuwakumbusha kuzingatia wakati wa kujadiliana. La kwanza, kama nilivyomsikia mwakilishi wetu hapa ambaye anatokea kwenye masuala ya yuko kwenye idara zinazohusiana na utawala bora na uwazi, good governance and transparency. Majadiliano mazuri ni yale ambayo yatazingatia pia misingi ya uwazi na kutoa mifano halisi ambayo inajitokeza mara kadhaa ili kujaribu kutafuta ufumbuzi wa hayo mambo ambayo yanajitokea mara kwa mara. Na ufumbuzi mzuri kwenye vikao kama hivi ni misingi ya kuelezana kwa uwazi na kukumbushana pia kanuni ambazo zinapaswa kuzingatiwa wakati wa kutekeleza majukumu fulani ili kuepusha heka heka Au misuguano ambayo inaibuka mara kadhaa. Na kusema kweli, misuguano ile huwa inajenga taswira mbaya sana kwenye taifa letu. Sio kwenye jamii au eneo linalohusika, inajenga taswira mbaya. Misuguano isiyokuwa na lazima inaweza kajenga taswira ya kutokuwepo kwa weledi kwa idara fulani. Inaweza kuwa ni wasimamizi wa sheria au ikawa waandishi wa habari. Mmojawapo anapokiuka kanuni au misingi ya utekelezaji wa majukumu yale na kutokosa utulivu katika jambo husika, basi taswira inayojengeka miongoni mwa wahusika wale inaweza kuwa kukosekana kwa weledi. Kwa hiyo mifano mbalimbali kama itatolewa wakati wa majadiliano inaweza ikasaidia sana kurekebisha baadhi ya kasoro ambazo kimsingi zinachafua taswira ya taifa letu na kuweza kuliweka katika nafasi ambayo tunaonekana labda mara kadhaa bado hatujapiga hatua mbele wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu. Natambua moja ya kazi ya jeshi la polisi ni kuwalinda watu wote wakiwemo waandishi wa habari. Hilo ni jukumu la kikatiba ambalo halina mjadala. Lakini swala la msingi ni kuangalia sasa jukumu hilo tunalitekelelezaje ili liweze kufanikiwa katika misingi ambayo imekusudiwa na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaamini hakuna wasimamizi wa sheria ambao wanajikita katika mtizamo kuwafanya waandishi wa habari au watu wenye tasnia ya habari kuwa maadui kwao. Mimi naamini waandishi wa habari ni miongoni mwa watu muhimu sana ambao nao ni wapiganaji kama zilivyo sekta zingine za wasimamizi wa sheria katika kuzuia baadhi ya makosa kutendeka, lakini pia kufichua makosa yanayotendeka ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa kwa mujibu wa sheria ambazo sheria nyingi zimewekwa zikizingatia misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Subscribe YouTube channel Watetezi TV.